Mngekuwa mnafanya matanga yangu, lakini leo niko hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu ananipenda. Unajua, niliona maajabu, yaani niliona kifo ndio hii imekuja, and hakuna chochote ambacho ningefanya. Singetoroka, singefanya chochote, nilikaa tu hapo ninangojea ifanyike. Lakini kwa moyo wangu nikasema, Mwenyezi Mungu, tafadhali, bado niko na kazi ya kufanya hapa Kenya. Na watu kwa hiyo ndege walikuwa wanapiga kelele, wanalia, tukaona kifo ndio hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Aliweza kuhakikisha kwamba sisi wote 38 ambao tulikuwa kwa hiyo ndege tumetoka kwa hiyo ndege bila majeraha yoyote. Kwa hivyo hii ni Jumapili yangu ya kwanza. Mimi nasema Mungu ni mzuri. Mungu ni mwema. Na sasa nataka mniombee kwa sababu nimeogopa kupanda ndege. Ile kitu nimeogopa kupanda ndege kwa sababu watu wamenitumia messages. Wananiambia, Osotsi, wewe ukiingia kwa ndege si tunashuka. Tukiona Orengo akiingia ndege tutashuka. Tukiona Babu anaingia kwa ndege tunashuka. Tunaona Sifuna akiingia tunashuka. Tunataka mtuombee kwamba watu wakituona tukipanda ndege wasitoroke, kwa sababu watu wanasema tutafanyiwa ile kitu. Si mnajua ile kitu? Mbele ya kanisa nasema shetani ashindwe, shetani ashindwe. Mungu aliona kwamba Osotsi bado ako na kazi ya kufanya hapa Kenya kupitia kundi la Linda Mwananchi. We have a job to do and God knows that. And you know the job. I don't want to say it now. I'm going to say it there. Ya pili, kanisa hili na waheshimu kwa sababu karibu mwezi moja kama mzee Baba Raila Amolo Odinga afariki, alitutuma hapa pamoja na viongozi wengine wa ODM. Mnikubalie niwataje majina hata kama mupendi hiyo majina. Tulikuja hapa kupitia kwa mwenzetu Kazaroho, baba ametutuma, na Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Junet Mohamed, Mheshimiwa Ledama Olekina. Tukakuja hapa na wakati huo Bishop yule mzee mfupi alikuwa hapa, alituhubiria vizuri sana, akatuambia viongozi ambao mko hapa, nyinyi ndio mnafaa mlinde wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanapitia kwa taabu. Na akatuambia mshike mfano wa Baba Raila Amolo Odinga ambaye amepigania Kenya. So tukatoka hapa tukaombewa. Kanisa, mimi nataka kuomba msamaha kwa sababu hiyo maombi ilishika mimi, bado niko na wananchi, lakini wale wenzangu walidanganywa na shetani. Si mnajua? Tunazidi kuwaombea kwamba waendelee kusimama na mwananchi wake wa Kenya. Kwa hivyo nawashukuru kanisa kwa sababu ya hiyo. Mimi ni mara yangu ya pili hapa na nitazidi kuja hapa kwa sababu mnaona hata Mungu mwenyewe baada ya hiyo ajali ameniamrisha kwamba kanisa yangu ya kwanza ya kuja kumshukuru Mungu ni hapa. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu. Jambo la mwisho kabla sijaita Secretary General wetu Sifuna, nimesikia kiongozi fulani ambayo tulikuwa na yeye hapa akisema kwamba kundi la Linda Mwananchi Liko na wabunge watano peke yake, ati wabunge wengi wako pande ile ingine. Mimi nataka kumwambia kwamba wabunge ambao wako upande ile wengine ni uoga tu inawasumbua, wengine ni tumbo zao, wengine ni pesa, mambo ambayo si ya mwananchi. Lakini pia nataka kumwambia kwamba Yesu Kristo alikuwa na watu 12 peke yao, lakini si walibadilisha dunia? Only 12 disciples changed the world. Kwa hivyo sisi katika kundi la Linda Mwananchi hatutaogopa ati tuko wachache. Tutasonga mbele, watatupata wapi? Mheshimiwa James Orengo hapa, ambaye tukimwona tunakumbuka historia ya Kenya. Wakati wa mateso ya Moi walikuwa watu 6 peke yao ambao walikuwa wanaitwa the Six Bearded Sisters. Walibadilisha bunge, hawakubadilisha bunge? Alafu baadaye wakati tulikuwa tunapigania tupate vyama vingi hapa Kenya na tukapata katiba mpya, tukakuwa na kundi la wabunge tena wachache, Raila Odinga, James Orengo, Paul Muite, Gitobu Imanyara na wengine ambao walikuwa wanaitwa Young Turks chini ya Jaramogi. Hao walitupatia vyama vingi ama hawakutupatia? Sasa mimi nataka kuhimiza wenzangu ambao tuko kwa mrengo wa Linda Mwananchi, tuko wachache kwa upande wa viongozi, lakini tuko na wananchi wengi wa Kenya ambao wanatuunga mkono kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Nimesema mengi, ile namalizia tu ni kwamba tunasema niko nini? Niko nini? Wacha sasa nimuite ndugu yangu umwana wetu, my brother